Naamka kitandani nashusha mguu, nakuta matope yameshaingia ndani.
Ukusikia chochote kabla ya kuona matope?
Mimi sikusikia chochote, nilikuwa nilichelewa kulala. Nililala saa 6, nilikuwa naangalia movie. Kwa hiyo tukachelewa kuamka pia, tukaamka hiyo saa 12 nashusha mguu hivi nakutana na tope. Sasa nyumba yetu ina msingi mrefu, na mpaka nikutane na lile tope nje, matope yameshajaa. Nikafungua mlango, ni nini hichi? Kufungua mlango nikashindwa kufunga, umesukumwa na tope. Tope likaingia likajaa, kitanda ikaanza kuelea, na nilikuwa na watoto wangu wawili. Nilichokifanya yule mdogo nikamchukua nikamfunga mgongoni, huyu wa pili nikamshika hivi kama nilivyomshika sasa hivi. Nikamshika. Hapo nilikuwa sina matumaini mengine zaidi ya kufa. Nikaanza kutubu, Mungu nisamehe, uzipokee roho zetu, kwa sababu hapa ni kufa tu, na lengo la kuwabeba watoto ni kwamba wakifa wasipotee, ndio lengo langu. Basi hazikufa dakika, kitanda kikaanza kuyumba, kitanda kuyumba, nyumba ikapigwa. Na sijui kilichopiga nyumba ndio yale maji au ni jiwe. Nyumba yetu ilivyopigwa ni ilisombwa moja kwa moja, tukabeba umbali mrefu sana. Tulisombwa. Wakati huo nimembeba mtoto mgongoni,
Ukiwa wewe, watoto na pale ndani walikuwepo nani wengine?
nilikuwa mimi na mtoto wangu na watoto wangu tu, mume alikuwa kazini, kijiji tofauti. Kwa hiyo tulisombwa na maji umbali mrefu, tunadumbukizwa, tunatolewa, tunadumbukizwa, tunatolewa. Napiga kelele, nisaidieni, watoto wangu watakufa. Napiga tu kelele angalau labda mtu yoyote ataweza kutuokoa, lakini kwa sina matumaini. Tukafika kwenye nyumba katikati ya mjini, gogo kubwa lilikuwa limeegeshwa. Lile gogo likatuzuia, lingine nimeshikilia, ndio huyu huyu nimemshikilia, na nilikuwa sijamfunga, nimemshikilia hivi, yuko mgongoni.
Wakati huo ukiwa bado umeshikilia watoto wako. Na yule mwingine?
Tumebeba kelele, nisaidieni, watoto wangu watakufa, nisaidieni. Lakini hakuweza kuja mtu kwa sababu maji yamefurika kila mahali, nyumba zenyewe zimefunikwa. Ni kwa neema ya Mungu, mimi mwenyewe nimepona kimiujiza ambayo kwenye yale maji walilia, maana nyumba yetu ilifutwa hata msingi haukuonekana. Basi gogo lile kubwa likatuzuia, la nyuma pia likaja, ndo likampiga mtoto yule wa mgongoni akapoteza maisha pale pale.
Yule mtoto mwingine.
Yule wa mgongoni, lile gogo likanibana, bado nimemshika hivi, nimesimama hivi hivi, likanibana. Basi lile la mbele la nyuma lilikuwa kubwa zaidi. Nilivyoona yule mgongoni amekufa, ikabidi nimfungue nimwachie hapo. Nikasema kwa sababu ashakufa namwachie, ili huyu ambaye bado ana hema labda nitamuokoa, maana ashabanwa kwenye ukuta wa nyumba, afu hiyo nyumba ina grili.
Pole sana.
Nikashika lile, nikajipandisha hapo taratibu, nikakaa hapo hapo. Chini maji yanapita, pembeni maji yanapita, hadi kwenye miguu yangu yalikuwa yanapita, lakini mtoto wangu huyu bado nimemshika hivi. Nimeshika grili la ukuta, nimekaa mpaka maji yakapungua sana. Watu wako juu ya bati, wamekaa juu ya bati alipopungua sana.
Na watu unawaona wanaendelea na wanakuona pale.
Na maana pale nilikuwa kuwa na magari yalikuwa yamekusanywa pale pale, yametuama, yamezuiliwa na manyumba. Kuna wakaka walishuka juu ya gari wakanyaga ile gogo niliyokuwepo mimi, wakamchukua huyu kwa sababu alikuwa anaumia na baridi. Wakamchukua wakapanda naye juu ya bati huko. Ngwa zaidi kwenye hilo tope na vifusi vyote vya sokoni. Yule mwingine aliyekufa akaonekana, kumbe alikuwepo hapo hapo. Pia wakamchukua wakampeleka kituo cha afya. Kwa ndo tukio lililonitokea, nilipona kimeujiza. Namshukuru Mungu, mwili wa mtoto wangu ulipatikana. Pia mimi na mtoto wangu hatukuzurika wala jeraha yoyote. Namshukuru Mungu sana.
Pole sana.
Asante.
Kwa yule mtoto mwingine tayari mmeshamzika.
Tumemzika juzi.
Na baba yao yuko wapi sasa hivi?
Yupo hapa maeneo haya ila wako huko jikoni. Hakuumia yeye, hakuwepo nyumbani. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu mtoto.
Kule alipokuwa mafuriko hayakufika kabisa.
Hayakufika.
Poleni sana. Yule mtoto ambaye amefariki alikuwa na umri gani?
Asante. Miaka 2.
Na huyu ana umri gani?
Ana miaka 3 na miezi 9. Walikuwa kama mapacha, niliwafuatanisha sana.
Kwa hiyo huyu ni mkubwa zaidi ya yule.
Ila walikuwa wanalingana hivi hivi kwa sababu niliwafuatanisha. Afu yule ni wa kike, kwa hiyo alikuwa haraka haraka akamkuta mwenzake hivi.
Pole sana.
Asante.